Ko Tanga, wagosi wa kaya Coastal Union baada ya kupata matokeo ya ushindi mfululizo leo hii wamebanwa mbavu na Biashara United kufuatia kupata sare ya kufungana goli 1-1 kwenye mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Mkwakwani mjini Tanga. Maria Shidafa na taarifa zaidi.
Nange kati ya wenyeji Coastal Union wagosi wa Kaya na Biashara United zimemalizika hapa katika uwanja wa CCM Mkwakwani, ambapo timu hizo zimetoka sare ya bao 1-1. Kipindi cha kwanza cha mtanange huo timu zote zimecheza kwa kujituma na kufanya mabadiliko, lakini mpaka zinakwenda kupumzika hakuna ambaye amefanikiwa kuona lango la mwenzake. Kipindi cha pili Coastal Union walitangulia kufunga bao kupitia kwa mchezaji wake Ayoub Lyanga na baadaye Biashara United kusawazisha na kupelekea matokeo ya mchezo huo kuwa bao 1-1.
Na hapa viongozi wa timu zote mbili wakazungumzia mchezo huo.
Kama ambavyo tulikuwa tumeseti game plan yetu kupata pointi 3, imeshindikana, tumepata pointi 1 ugenini, sisi inatutosha. Concentration yetu ilikuwa nzuri na tumecontrol game karibu dakika zote za mchezo, lakini unajua mwenyeji mwenyeji, kuna sometime anakuwa anasimamiwa. Kwa hiyo sisi tulichoangalia ni matokeo ya mchezo, angalau tusipoteze mchezo huu.
Mimi nasema huu ni mpira, mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na draw. Matokeo yaliyotokea ni matokeo ya mpira. Tumecheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili akaumia mchezaji Ayubu Semtawa. Baada ya mchezaji Ayubu Semtawa kuumia, tukamwingiza Sani Mangamba. Kwa hiyo nilichokuwa nakiona mimi, tulichezesha holding midfield watatu. Kwa saa zote timu yetu ikawa iko nyuma, tukawa tunashindwa kupush. Wenzetu wakapata nafasi hiyo hiyo, wakapushi, wakapata goli, mechi imeisha sare.
Kwa matokeo hayo Coastal Union imefikisha alama 30 huku Biashara United kufikisha alama 18. Kutoka Tanga mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.